Miaka ya nyuma iliyopita utakumbuka kwamba shilingi 1000 au hata shilingi 500 basi zingeweza kununua bidhaa nyingi na kusukuma siku, lakini kinyume na sasa maisha yamekuwa magumu. Hali hii imefanya maduka ya bidhaa au supermarkets kufuata mkondo wa uchumi wa kadogo. Mashine za kuuza bidhaa za kawaida kwa kiwango kidogo na bei nafuu zimeweza kubuniwa ili kuweza kukidhi ile haja ya mwananchi wa kawaida. Ni nini haswa ambacho kimesababisha njia hii ya kuuza bidhaa vijijini kuingia kwenye maduka ya bidhaa? Saida Swaleh anatuarifu zaidi.
Ni kawaida kuona biashara ya aina hii vijijini, mama pima hapa, mama pima pale, iwe ni bidhaa za upishi au hata za usafi kama vile sabuni, lakini imekuwa njia ya wafanyabiashara kuwafikia wateja wa mapato madogo, wakibambanya na hali ngumu ya maisha. Taswira iliyohamishwa kutoka vijijini sasa imebisha hodi mitaani na kwenye maduka ya jumla. Hapa mashine hizi zimetengwa kuuza maziwa kwa viwango vidogo, uchumi wa kadogoo kama wanavyoita wenyewe, watu kutoka tabaka zote wakilipia kiwango cha maziwa wanayoyataka na halafu kupimiwa kwenye vichupa hivi.
Ni rahisi nikilinganisha na maziwa ya pakiti. Nikinunua haya maziwa naweza kubakisha shilingi kama 20 kwa lita moja. Na sababu ya pili ni kuwa hii maziwa iko na mafuta, cream.
Sawia na mashine hii ya kupima maji inayotoa maji kulingana na pesa zako, nyingine ikiwa hii ya kupima mafuta ya kupikia, nusu lita ya mafuta haya yakiuzwa shilingi 100, huku lita nzima ikiuzwa shilingi 300, tofauti ya bei ikidhihirika na kumpa nafuu mnunuzi.
Most of them, they are of high quality and also the prices are good as compared to the other products here.
Ile bei ya mfuko mwenyewe ile tunaita packing ndio wanaondoa, na hii njia sasa wanatumia ya bulk selling. Na ndio sasa inaleta hiyo bei iwe chini kidogo. Kwa hivyo
Hali ya uchumi imekuwa ngumu kuwalazimu wafanyabiashara kufuata mkondo wa mahitaji ya wanunuzi.
ukiingia kwa supermarket uwaulize kwa kikamili, watakwambia hii njia tunatumia kwa sababu sales ya hii ingine imeenda chini. Sasa lazima tujiulize watu watanunua kwetu namna gani, kwa sababu watu lazima wakule. Sasa ukiwa huna njia ya kupatia watu ile bei wako nayo kwa mfuko, sales zako kama mwenye biashara ndio imeenda chini.
Wachanganuzi wamedadisi kuwa iwapo hali ya maisha itazidi kupanda ilhali mishahara ya watu haipandi, basi bidhaa nyingine zitafuata mkondo huo huo kama vile gesi, petroli na bidhaa nyingine zaidi. Saida Swaleh, KTN Leo.